Lakini niseme maelekezo yangu katika mradi huu ili tuendelee vizuri. Maelekezo yangu ni kwamba moja, tuendelee kusimamia maslahi ya nchi kwenye hatua zifuatazo za mazungumzo, lakini pia ni muhimu tutambue kwamba haya ni majadiliano. Huwezi kupata kila kitu unachotaka na upande wa pili hauwezi kupata kila kitu wanachotaka. Ni nipe nikupe, give and take. Kwa tunapokwenda kwa majadiliano, na wasihi pande zote mbili kuwe na flexibilities. Muipe nafasi yake flexibility. Sio tumekwama hapa, tumekwama hapa, hapana. Lakini la pili, mradi huu ni wa nchi nzima. Lakini kule unakotekelezwa kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara lazima wayaone manufaa ya mradi huu. Wayaone manufaa ya mradi huu. Kwa tusisahau mazingira mahususi ya mikoa ya Lindi na Mtwara wakati tunajadiliana. Lakini namba tatu, mchakato wa majadiliano, maandalizi na utekelezaji wa mradi lazima yapelekee kujenga uwezo wa Watanzania kwenye sekta hii. Dhamira yetu ni kwamba katika miaka ijayo, vizazi vijavyo viweze kuvuna rasilimali za nchi kwa tija zaidi, manufaa zaidi na kujitegemea zaidi. Safari hiyo lazima ianze sasa. Kwa maneno mengine, lazima tuanze kujenga uwezo wa Watanzania kushiriki kikamilifu na kutumia manufaa yatokanayo na mradi huu.